NASORO YANGA kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni hapo jana, afisa habari wao kwenye moja ya interview aliyofanya amezungumzia kuhusiana na masuala ya usajili ambayo yanafanyika msimu huu. Mengi zaidi tena kuzungumza NASORO. Kwema,
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
uko vizuri kabisa.
Mimi nipo vizuri.
Tuko kwenye usajili wa dirisha kubwa, maboresho yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaenda kufanya vizuri msimu unaokuja na kuona kwamba mnaenda kulitetea kombe lenu la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kurudisha utawala hata kwenye CRDB, lakini pia kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kubwa zaidi hapo jana Ally Kamwe amezungumza na kusema kati ya siku ama msimu ambao mmetumia pesa nyingi, GSM amemwaga pesa nyingi kwenye usajili ni huu NASORO.
Kwanza ni kweli jana msemaji nimemsikia akizungumza kwa mwaka huu tajiri kamwaga hela nyingi sana kwenye usajili, na akazungumza mwaka huu asilimia 99 usajili aliofanya Young Africa ameenda kuvunja mikataba. Yote kwa yote sisi hakuna la kujibu au la kuona kweli au si kweli mpaka usajili ukishafanyaje, ukishatangazwa. Ukishatangazwa ndio tutajua. Ila kwa mimi, kwa timu zetu Simba na Yanga ambazo ndio zinaenda kushiriki klabu bingwa, bado nasisitiza katika kuongea kwangu, usitegemee kwenda kucheza nusu fainali na fainali kwa wachezaji wa milioni 200.
Usitegemee
Usitegemee kwenda kucheza fainali na robo fainali kwa wachezaji wa milioni 200.
200.
Tukitaka kweli timu zetu za Simba na Yanga twende tukacheze nusu fainali na fainali, basi matajiri watoboke kweli. Kutoboka kweli maana lazima upate mchezaji grade 1 na grade B.
Quality kubwa.
Maana ni quality kubwa, ndio unajua unaweza kwenda kufanya kitu kule. Kama tutaenda kusajili wachezaji wetu hawa hawa, sio umeenda kuchukua APR, sio umeenda kuchukua Vita, tutaishia robo tu, hapo tunawahi kuchekana.
Mambo yatakuwa mabaya.
Tutaishia robo kwenda kuchekana. Kama tunataka kweli tufanye kitu kweli, basi wachezaji lazima kachukuliwe kwenye B3, umekosa B1 na nusu, hiyo ndo quality utaenda kuipata. Kwa sababu katika mashindano yale kuna wakati mechi inaendelea, quality ndio inaenda kuamua.
Mchezo.
Na ndio sisi timu zetu nyingi kuna kipindi tukishafika quality ndio inaenda kufanyaje? Kuamua. Sisi tunakuwa na hatuna ile quality ya kwenda kuamua. Na ndio hapo tunafanyaje? Tunapoenda kushindwa. Sasa huu usajili, kama huu usajili sisi tunahitaji ni quality ya kwenda nusu finali na robo finali. Kwa sababu Tanzania sisi tuna ujinga. Watanzania wengi tuna ujinga wa kushangilia robo finali. Yaani Watanzania sisi tunashangilia robo finali, wenzetu wanalia. Yaani wenzetu wakiishia robo finali, wao wanalia.
Lakini NASORO, si wanasema hatua moja ndio inaenda kuzua hatua nyingine.
Hakuna hatua moja.
Lazima uanzie chini.
Ujue vilabu vya Simba na Yanga, tusije kudanganyana kuambia eti sisi tuanzie chini au sisi tunajifundisha. Zina miaka mingapi?
Miaka mingi.
Utajifundisha mpaka lini?
Kwa hiyo yale malengo ambayo huwa yanatajwa mfano na klabu yenu Young Africans kwamba tunaenda ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini malengo yetu ni kuingia hatua ya makundi, ama malengo hii inayokuja nyingine itakuwa ni bonus. Mara nyingi mna
Huko tumechelewa. She wangu, ukija kutizama Yanga na Simba ndio zimeanza kutengenezwa kabla ya Mamelodi Sundowns. Mwangalie Mamelodi Sundowns leo yuko wapi? Unaweza kulinganisha na Yanga na Simba?
Yes.
Kwa hiyo tusikwae tunadanganyana kusema eti sisi tunajiandaa, tunatengeneza timu. Tunatengeneza mpaka lini?
Mpaka lini?
Tunahitajiwa matajiri wakachukue wachezaji grade 1 na grade B, sisi tufanane nao. Haiwezekani kila mwaka. Ujue Tanzania sisi kila sehemu utasikia sisi tunajipanga, kila sehemu tunajipanga. Tunajipanga mpaka lini? Kila sehemu ukienda timu ya taifa tunajenga timu. Tukija kwenye vilabu tukitolewa hatua ya robo tunashangilia. Sisi tumefeli wapi? Inabidi tutoke huku twende kwa wenzetu na sisi tukashangilie quality za wenzetu, na sisi tufanye paredi la klabu bingwa. Yaani inatakiwa Tanzania angalau timu moja ifanye paredi ya klabu bingwa, Sio kwenda kuchekana robo finali. Robo finali wenzetu wengi wanatuona si wajinga kushangilia robo finali.
Nasoro, tukizungumza kuhusiana na hilo, kuna mmoja kati ya wachezaji wakubwa ambao walikuwa wanahusishwa na Young Africans kwamba mnawahitaji. Tunamzungumzia Girimugisha, lakini taarifa imeweza kutoka sasa hivi mmeshindwa kumchukua huyo mchezaji kwa sababu kuna watu wamepanda dau, ni kama Ali Ahly tayari anaingia mkataba. Hii ndio inamaanisha kwamba mnatakiwa kuonesha mabavu yenu kwenye sajili kama hizi.
Ukimzungumzia Girimugisha kwa Afrika ni grade 1. Girimugisha hauwezi kwenda kupata kwa milioni 800 upate. Kama uliona Girimugisha awamu ya kwanza wakala wake aliongea B3.5. Mpaka sasa hivi kwa sababu timu nyingi zinamtaka, mpaka juzi mimi niliangalia alipanda mpaka B7. Social maana ndio grade 1. Kwa hiyo sidhani kama tayari kaondoka au Yanga wameshindwa. Sidhani, tutasubiri mpaka mwisho tumuone Girimugisha kasaini wapi. Lakini kama Yanga wataenda kumsajili Girimugisha katambulishwa Yanga, siku hiyo nitawasaidia sungusungu kulinda.
Utawasaidia
Sungusungu kulinda. Ukiona timu yako imechukua Girimugisha, she wangu fanya sherehe. Yule binadamu anajua. Ana kila kitu mguuni. Zile quality ndo tunazitaka sisi.
mnazozihitaji.
Quality zile sisi tunataka zicheze kwenye ligi yetu. Ligi yetu sisi tunaenda 99% tunaenda kusajili wagonjwa. Yaani huko wameumia, wamevunjika tayari hawana mikataba, ndo tunawachukua sisi.
Wachezaji huru.
Wachezaji huru. Sasa ligi yetu tunasema eti inapanda Afrika. Kwa nini tunaenda kuchukua wachezaji huru? Yaani mchezaji katoka huko kwao anakuja hapa anasubiri, au katoka kwao huko hajacheza miezi 6. Hapo basi tunamsubirishia aje kucheza miezi 6, yaani afanye mazoezi miezi 6 aanze kucheza.
Anza kucheza.
Huko huko wenzetu washavuka mpira huo. Inabidi na sisi tuende kwa wenzetu walipo. Bado tupo mbali sana.
Kuna nyota anafahamika kama Keletso kutoka Afrika ya Kusini. Moja ya story kubwa ni kwamba amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini inasemekana Young Africans mlikuwa kwenye vita pia ya kumhitaji huyu mchezaji, lakini final kwa mujibu wa wachambuzi wengi ni kwamba Yanga mmeshindwa hilo dili na Simba ameweza kufanikisha hilo dili na kumchukua Keletso kutoka Afrika ya Kusini.
Kwanza nikutoe hofu Salome. Hakuna mchezaji Yanga kaenda kufanya bato na Simba mwaka huu. Na hakuna mchambuzi yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania anajua usajili wa Yanga Afrika. Hakuna. Sio wachambuzi, sio sisi mashabiki. Hakuna mtu yoyote anaojua usajili wa Yanga Afrika. Kwa mfano mdogo, kaangalie alivyosajiliwa mwalimu. Watu wote walikuwa wanaongea Fadlu. Ndio wachambuzi wote Tanzania wanakuambia Yanga washamaliza na Fadlu. Yanga wamekuja kumtambulisha kocha, hakuna mtu yoyote Tanzania alikuwa anajua. Salome nakwambia hivyo hivyo, kaa na wachezaji. Wachezaji watakuja kutambulishwa Yanga tofauti na watu wanaowazungumzia.
Wanaozungumza.
Si ushaelewa? Yanga hakuna mwaka waliofanya usajili kwa siri kama mwaka huu, hakuna mtu anajua usajili wake. Na wala kutangazwa Salome. Hutosikia kuambiwa leo sijui usiku wa manane, sijui leo sijui saa ngapi. Kama alivyotangazwa kocha ndivyo wachezaji watavyotangazwa.
Nimemsikia Ali Kamwe anasema, yani mtashangaa tu mnaingia mtandaoni chuma kimetambulika.
Utakuta chuma kimefanya kimetambulishwa. Ndio staili waliokuja nazo nini? Yanga Afrika. Huko walikuwa wachambuzi Yanga, huko washatoka Salome.
Wametoka huko.
Huko washatoka. Jinsi unavyowasikia watu, msemaji anavyoongea, basi nahisi wanaweza kwenda kukifanya kile kitu ninachokipigia mimi kelele.
Kitu gani Nasoro?
Nataka grade 1 na grade B ya wachezaji.
Ya wachezaji.
Kwa sababu ukipata grade 1 na grade B ukichanganyisha na wachezaji wetu wazawa, nusu unaiona au fainali inaiweza kwa Mwenyezi Mungu akipenda mmeingia fainali, Mwenyezi Mungu upo upande wenu, mkaondoka na ndoo.
Ondoka na kombe.
Ikawa nyinyi mmeweka historia yenu ngumu Tanzania kuvunjwa. Kwa sababu ukichukua klabu bingwa ya Afrika kwenye uongozi wako wewe itakuwa ngumu kuvunjwa. Kwanza hata mtu akija kuvunja bado wewe utakuwa na historia yako, ndo mtu wa kwanza kuleta kombe hilo hapa. Hii ni historia ngumu kwenda kuweka.
Historia ngumu.
Hapo ndo mtapita kwa mpinzani kwa matambo zaidi.
Sio mpinzani, kama nimechukua klabu bingwa, mimi nabeba dumu la mavi naenda kumwagia maduka yote ya Msimbazi hapa. Ah, wewe Salome.
Itakuwa kasheshe.
Shehe wangu hata kwenye gari siku hiyo sipandi Salome.
Ni kutembea tu.
Nitatembea kwa miguu. Kombe la klabu bingwa. Sio masiala kombe la klabu bingwa. Mimi na mnalo nilione kabla sijafa, lakini sidhani kama nitaliona.
Mo unazikatia tamaa timu zetu Nasoro.
Sio kuzikatia tamaa kwa usajili zinavyosajili timu zetu. Ukija kuangalia malengo yetu kufika robo na makundi. Ukiangalia timu zetu zinavyosajili, malengo yetu kufika robo na makundi.
Na makundi.
Tusubiri usajili wa mwaka huu kwa sababu bado hatujaona sehemu yote. Salome, mimi sitaogopa kuongea kwenye swala la klabu bingwa. Sitomsikiliza mtu kwenye swala la klabu bingwa. Lazima tuambiane ukweli, tukafanye ukweli klabu bingwa. Kama hatujaambiana ukweli, tutaendelea kuitwa vichwa vya mwandazimu. Watu watakuwa ujue sasa hivi Waarabu wanapenda sana wapangue na sisi timu za Tanzania kwa sababu wanajua quality za wachezaji wetu, na ndio maana Waarabu wanapenda sana wapangue na sisi. Ila kama tutasajili quality kubwa, Mwarabu hawezi kukuchagua wewe akae kundi moja na wewe, hawezi. Hakuna Mwarabu sasa hivi Afrika anataka akae kundi moja na Mamelodi Sundowns, hakuna. Au kipindi kile Mazembe ipo kwenye ubora wake. Mazembe alienda kuchukua kombe la klabu bingwa, ameenda kuchukua shirikisho, sio kwa mapenzi, ameenda kuchukua shirikisho kwa quality ya wachezaji wake. Tulisikia hapa mpaka mchezaji wa Mazembe anatakiwa Arsenal. Ndio inabidi tukifanye sisi sasa hivi kwenye ardhi ya Tanzania.
Quality kubwa.
Quality kubwa eh. Kama hatutapata quality, tutaendelea kutwanga maji kwenye kinu.
Nasoro, kuelekea msimu unaokuja, moja ya interview ambayo ameifanya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia amezungumza kuhusiana na baadhi ya mabadiliko ya kanuni, lakini kuna kitu amekizungumza akasema kanuni ya timu mgeni kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi hiyo haipo. Kubwa zaidi haikuwahi kuwepo.
Kwanza mimi nimesikitika sana na nikaona Tanzania sisi hapa kweli wanavyozungumza watu, sisi mpira wetu kivyetu vyetu. Mimi nimeamini baada ya kumsikiliza rais wa soka la mpira barani hapa Tanzania, ndugu yetu baba yetu Karia amezungumza hakuna kanuni mwenyeji kufanya mazoezi bado siku moja ya mechi. Sasa ukimsikiliza hii kauli, watu wengi sisi tunaopenda mpira ametuchanganya. Mimi nakumbuka mechi ya Simba na Yanga imevunjika kwa sababu Simba hakufanya mazoezi bado siku moja ya mechi, alizuiliwa kuingia uwanjani. Sawa? Na mechi mpaka ikapangwa tarehe nyingine. Sasa leo Karia akatoka, hii kanuni haipo, timu mwenyeji kufanya mazoezi bado siku moja ya mechi. Walivunjaje mechi? Ile mechi ya Simba ilikufa kwa sababu gani Simba na Yanga? Kama hii kanuni haipo. Kwa hiyo hapa kuja kutizama shirikisho nayo wanatuchanganya. Shirikisho nayo wanatuvuruga. Unasema hii kanuni haipo. Mechi imeenda kuvunjwa kwa kanuni hiyo. Kwa hiyo wewe ulikuwepo wapi? Na wewe ndio rais wa shirikisho. Kwa hiyo kuja kutizama, mimi simuelewagi ujue bwana akiongea. Mimi nasema kweli, mimi simuelewi. Mimi simuelewi. Kwa sababu kitu kishafanyika alafu wewe baadaye unakuja unasema hakipo. Hapa si Watanzania hatuwezi kukuelewa. Na anasema mwaka huu utakuwa hakuna. Kwa hiyo maana kama mwaka huu utakuwa hakuna, maana nyuma silikuwepo. Wewe unasemaje haijakuwepo kwenye kanuni? Kwa hiyo maana inaelekea hata rais wa shirikisho kanuni zenyewe hazijui. Inachanganya kwa Watanzania.
Nasoro, tumalize na hili bana, wapinzani wako Simba. Simba Day inaenda kuzinduliwa Ngorongoro. Wao wanakuambia wao huwa ndo wanaanza, wengine wanaiga. Wao ndo walimu wa matukio ya kitofauti. Unasemaje kwenye hilo?
Kama wanaenda kuzindua Ngorongoro watakuwa sahihi, maana wameenda nyumbani kwao. Kwa sababu Ngorongoro ni mbugani.
Ndiko wanakosema nyumbani.
Na wao si ndio Simba? Wapo sahihi kwenda mbugani. Ila kama wewe ni raia na binadamu, basi tamasha utafanya kwa binadamu.
Sio tamasha, ule uzinduzi.
Hata uzinduzi utafanya kwa binadamu. Kama wewe mnyama, basi inabidi uzinduzi wako kafanye kwa wanyama wenzako wakuone. Mimi nimewapongeza kwa vile wao wanyama wanaenda kuonana na wanyama wenzao,
Wanaenda kuwatembelea simba wenzao.
Basi wapo sahihi.
Wako sahihi.
Wapo sahihi, waendelee kufanya.
Asante Nasoro.
Asante sana.